Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bana, leo kwenye Moz Public TV tunaishi na kina mama ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya uigizaji. Mambo kama hayo tunaishi nao, tunakaa nao kwenye Moz Public TV, mambo kama hayo. Sister, mambo vipi?
Safi, mzima kabisa, nzuri kabisa.
Mzima? Harakati? Bana, leo tunakuona upo location. Nini ambacho tutegemee kutoka kwenu hasa?
Yaani sisi ambacho mtategemea kutoka kwetu ni movie mbalimbali za kufundisha wakina mama, mabinti, kitu kama hicho.
Yes. Right. Something like that. Tunamwona mama hapa ambaye amevaa ki mimi nishie tu hapo ki kitu kama hicho. Mama, mambo vipi?
Poa.
Mzima? Harakati
Ah, tunashukuru Mungu mdogo mdogo.
au sio? Location ama ndo mavazi yako ya kila siku?
Ipo location.
Location.
Mwenyewe si umeona tu sura ya kazi jamani.
Sura ya kazi.
Yeah.
Kichawi ni ama mganga wa kienyeji?
Sio mganga, sio mchawi.
Ila mavazi haya tunazoea kawaida kawaida kabisa, wanaoyavalia ni wachawi na waganga wa kienyeji. Kwako imekuwaje mpaka kuvalia hivyo alafu napinga wewe sio mchawi ama sio mganga wa kienyeji?
Mimi ni muombaji.
Mwombaji.
Yeah.
Nyekundu juu, msalaba katikati, nyeusi.
Yes, msalaba wa Yesu. Msalaba wa Yesu hapa.
Au sio? Wa Yesu wapo wengi sana. Si unajua wa chini, wa juu, kila mtu anamuita anavyotaka. Wewe wako ni wa wapi?
Chagua mwenyewe basi.
Mimi nitachaguaje tena? Mimi acha nichague wa chini.
Mimi najua Yesu ni mmoja. Sasa mimi sijui kuna Yesu wa juu, wa chini, wa katikati. Mimi najua Yesu ni mmoja.
Wa wapi sasa? Wa juu au sio?
Wa juu. Yeah.
Bana, tumekuona kwenye movie nyingi sana, especially na kwenye miziki. Kipi ambacho unahisi kinalipa sana kwa upande wako kati ya music na movie?
Yeah, naweza nikasema tu kwamba kifupi hamna kinacholipa kwa sababu kama kazi za hapa kambini tunazifanya tu sababu ya uzoefu na kupenda tu mafunzo, watu wajifunze vitu kutoka kwetu.
Right.
Lakini tukisema kwamba kwa malipo, kwa kifedha, kupata hela, hamna kitu.
Yes. Hamna kitu.
Yaani vile tu tunatumia vipaji, tunaona tukikaa kimya vipaji vitapotea pia.
Yes.
Tujaribu kufanya kitu ambacho kitafunza watu wengine kupitia kwetu.
Right.
Ya hilo tu.
Kitu gani tutegemee kutoka kwako kwenye movie hii ambayo mnaigiza?
Ya nafikiri tupo jikoni, bado tunaandaa.
Right. Yes.
Tukiivisha mambo yatakuwa vizuri na tutawatengea tu mezani. Kuna movie nzuri ambayo inakuja, ipo tu vizuri, story nzuri, imekaa vizuri.
Yeah. Yes.
Ya naweza nikasema story ya movie hii ni kwamba jinsi watu wanavyo bado wanang'ang'ania mambo ya asili.
Yeah, right.
Yaani hicho tu.
Yeah.
Kwa hiyo hapa tunataka kupingana na yale mambo ya asili.
Right.
Yes.
Yes. Bana, mavazi kama hayo tuliongelea mwanzo, kasema wewe una ni ya kikanisa kanisa, mambo kama hayo. Ila hapa kwenye movie umesema ni mambo ya asili asili. Je, wewe ndio ule mama mfufua majini au mleta mizimu ama mleta nini kwenye hiyo movie?
Yeah, so hizi nguo tumezitumia tu kwa kufanya, yani ni kama vile sisi tunakamilisha mambo ya maagano, agano za mababu, na pia sijui nitumie lugha gani.
Right. Yeah. Yeah.
Yani sisi, yani kifupi kwa upande wangu mimi nimecheza kama vile
Yeah.
Toa kafara.
nataka tu natoa kafara ili nataka kuonyesha watu kuhusiana na mambo tu yani hivi nitumie lugha gani please mpaka wanielewe.
Yes. Mpaka kuelewe.
Nataka niweke lugha ambayo nitaeleweka.
Yes.
Mimi sijacheza kama mchawi.
Right.
Yes, sijacheza kama mchawi bali
Yes, mambo kama hayo.
kwa ndo hivyo. Yeah.
Si tunaishi hivyo hivyo. Hajacheza kama mchawi, ni mtu wa kawaida, mama wa maombi, kitu kama hicho.
Yes.
Si tunaishi nao kwenye movie hapa. Mama wewe kama mama, mama mwenye vyanzo, mama mwenye vyake. Wewe uliigiza kama nani mle ndani?
Mimi nilielimisha kuhusu, yaani mtu unajua kuna mtu unaweza ukamzaa mtoto.
Right.
Baadaye mtoto akapendana na mwanaume, lakini wewe ukaangalia mtazamo wa yule mwanaume sio, ukaangalia familia ile sio.
Yes. Yeah. Hiyo, right.
Ni lazima ukataze mwanao mapema, mimi sitaki uolewe na ile familia.
Familia, yes.
Yaani Ufundishaji wangu mimi kwenye filamu hii nafundisha kuhusu kitu kitakachotokea kinachokuja kwa mbele.
Yeah. Right. Yes. Tukija
Kwa kama vile mtabiri.
Yaani kama vile mtabiri, yaani napinga sana mambo ya utamaduni, uchawi nini, siyataki kabisa katika maisha.
Yes, right. Bana, tukija kwenye maisha halisia, reality life. Kuna ile namna unakuta mtoto wa kike anapendana na mtoto wa kiume kama jinsi ulivyoongea hapo kwenye movie, kama jinsi ulivyocheza. Kwa mfano ikatokea wewe ndo na mtoto wa kike, okay? Kwenye maisha ya ambayo tunayoishi kwa sasa hivi. Ikaja kutokea na mtoto wa kike alafu anapendana na mtu ambaye wewe mwenyewe humuelewelewi. Je, upo ridhaa kumkataza mtoto wako asipendane naye au mtamwachia tu ajionee?
Mimi nipo ridhaa kumkataza kwa sababu gani? Mimi mwenyewe haya haya alishaga nitokea.
Right.
Nilipendwa na mwanaume fulani, alikuwa ametokea wapi? Mwanza. Mama akanikataza, nikapinga kabisa, mimi mwanaume huyo ndo huyo, huyo ndo huyo.
Yes.
Sitaki kuolewa na mwanaume mwingine. Lakini yale alionitabiria mama kwamba huyu mwanaume nasikia kwamba ni jambazi nini, yalikuja kunitokea katika maisha yangu.
Yeah. Right.
Kwa hiyo na mimi nikiona mwanaume fulani, mvulana fulani, yani hafai mbele ya macho ya mwanangu kabisa, kati yake yeye na mwanangu pana giza, lazima mimi nipinge hicho kitu.
Yeah. Right.
Na naweza nikasisitiza wakina dada au watoto tuwe sana tunasikiliza mama zetu.
Au sio? Yes. Yeah. Right. Kuna ile ambayo inakuja hivi, wamama wababa mnakuwa mnachagulia watoto zenu wake na wababa anakuwa anachagulia watoto zao wake, kitu kama hicho. So kwako imekaaje? Utamchagulia mtoto wako ama atajichagulia mwenyewe?
Aka, mi siwezi nikamchagulia, bali nitamwambia tu.
Right. Yes.
Asiponisikia haya, anapambana mwenyewe atakapokwenda.
Yes.
Lakini baadaye atakuja ajute kwamba mama aliniambia lakini kapingana naye.
Right. Kwenye movie umeigiza mama mtoa ushauri kuhusiana na hilo swala ambalo tumetokea kuongelea hapo. Right? But there is something niliona kuna scene moja ambayo imeigizwa mle umeanguka chini. Okay? Hivi ni changamoto gani ambayo uliipata kulinganisha na mwili wako ambao unao wakati ulipoanguka chini? Kuna changamoto yoyote ambayo ilitokea?
Mimi kwanza nataka nikuambie ukweli, katika uigizaji wangu, sinione mimi ni mnene lakini mwepesi sana.
Yeah. Right. Right.
Sijapata changamoto yoyote kwa sababu ni kitu ambacho nimezoea na ni kipaji ambacho kiko ndani yangu.
Right. Bana, kuna ile tugeukie kwanza kwa mama hapa. Kuna ile Mwenyezi Mungu Baba yetu aliyo mbinguni, kama jinsi wanavyoongea, akakupatia fursa ya kugeuza kipaji. Okay? Hivyo wewe unahisi ni kipaji gani ambacho ungegeuza tofauti na hiki ambacho unacho kwa sasa hivi?
Uimbaji.
Kwa nini uimbaji?
Maana napenda sana gospel.
Kwa nini gospel na isiwe nyimbo za kawaida?
Maana mimi ni Mkristo, yani nimeokoka na mpenda Yesu.
Right. Yes.
Na kanisani kwetu mimi pia ni mwimbaji.
Right.
Yeah.
Yes. Bana, umekuwa ukionekana kwenye nyimbo nyingi. Nirudie tena nyuma na kwenye movie nyingi. Especially hii hapo umevaa ki uchawi uchawi. Mimi niite ni kiuchawi uchawi japokuwa wewe ushakataa. Okay? Hauhisi kama kutakuwa na changamoto yoyote katika jamii ambayo inakuzunguka wakaja kukuhisi wewe mchawi kweli?
Yeah. Hiyo lazima iwepo.
Right.
Maana hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo sana.
Yes.
Ya kwa huwezi ukakataa kama umepewa kipaji fulani.
Yeah.
Na huwezi ukakataa sini ukiwa kama mwigizaji.
Right.
Ya mwigizaji sini zote huwa tu anazikubaliani.
Right.
Na pia unazitendea haki.
Yes.
Na yani watu wakikukimbia mtaani, kwa hiyo ile kasti umeitendea haki.
Yeah. Yeah.
Sababu kasti kama hujaitendea haki, watu hawezi wakaona kama ulifanya vizuri na hawezi wakakuogopa.
Right. Yes.
Lakini kama uliitendea vizuri na ukaitendea haki, lazima watu waseme kwamba yule mtu ni mchawi.
Yeah. Right.
Yeah.
Bana, twende tena. Kuna ile ya sintofahamu kwenye kazi ambazo mnazozifanya. Hivi ni msanii gani ambao nakubali sana hapa kwetu nyumbani
Msanii kwa upande wa igizo, upande wa mziki.
kwa upande wa muziki?
Mimi nawapenda wote, wasanii wote hapa kambini wote.
Yes.
Yaani sibagui msanii. Maana wote ni watoto wetu, ni watoto wangu, kaka zangu.
Right. Yeah.
Ya, kwa hiyo mimi siwezi nikakwambia kwamba nampenda fulani, fulani namchukia.
Right.
Hapana. Kwa hiyo mimi wote nawapenda.
Yes.
Yeah.
Kuna ile katika watoto 10, katika nyimbo 10, kuna moja ambayo inakuwa ipo top zaidi ya zingine. Na kwenye wasanii ni wengi hapa kwetu nyumbani na ni wengi wanaofanya vizuri sana. But kuna ule ambao unasema Ah, this one is the first for me. Huyu hapa ni wa kwanza kwangu. Kwako wewe ni nani?
Mimi nimekuambia siwezi nikabagua.
Right.
Siwezi nikabagua msanii, wote wanafanya kazi vizuri, wote nawapenda, maana wote wananipenda.
Yes. Yeah. Right.
Ya maana popote ninapoenda ninapokutana na msanii wa hapa kwetu, waga ananishika vizuri tu na kuniona kama mama, kama dada.
Yes. Right. Yes.
Ya.
Right. Bana, katika ngoma zote ambazo umeshawahi kufanya, ngoma ipi ambayo ilikupatia changamoto kubwa sana katika uigizaji wake hasa?
Ya, naweza nikasema kwamba hii ngoma ya Founder ilinipa changamoto sana.
Right.
Sababu gani?
Yeah.
Tulienda location siku ya kwanza, nikarudi bila kufanya kazi yoyote.
Yes. Right.
Nimetoka nyumbani asubuhi, tena ukiangalia ilikuwa haipo ya hapa kambini, tumetoka kidogo nje ya kambi.
Yeah. Right. Right.
Tumekaa huko, tumeshinda asubuhi mpaka jioni.
Yes.
Sijacheza sini hata moja, sijafanya kazi yoyote tu, kifupi niseme hivyo.
Right.
Ikabidi turudi nyumbani, ila waliolala kule, wamoja walilala, wengine walirudi.
Yeah.
Ikabidi kesho yake tena nikawa nimeenda. Changamoto hiyo ilikuwa kubwa kwangu kwa sababu mimi kwanza, mimi kama mimi nilifikiri tu nitaenda siku hiyo hiyo nimalize kazi yangu na nirudi.
Right.
Maana nilikuwa sina ratiba ya kurudi siku mbili.
Yeah.
Lakini nafikiri hiyo kazi iliniingiza location siku 3.
Yeah.
Lakini ukiangalia sini nilizocheza ni ndogo tu mle.
Right.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo niliipata.
Yes.
Yeah.
Turudi kwa upande wako mama hapa. Okay. Je, unahisi uigizaji huu ndo ambao utakutoa katika maisha yako ama kuna ingine kazi ambayo unaifanya tofauti na hiyo uigizaji?
Mimi nataka nikufahamishe kitu kimoja.
Right.
Yaani naweza nikamshukuru Mungu amenipa vipaji vingi sana.
Right.
Mimi ni mtafutaji, mfanyabiashara, mimi ni mwigizaji, yaani popote nipo tu.
Right. Yeah.
Kile kitakachonitoa ndo hicho.
Right. Yes. Kuna
Lakini kwa maisha haya ya kuigiza, kwa haya ya kambini, sidhani kama kuigiza kunaweza kukamtoa mtu, hapana.
yeah. Right. Yes. Kuna ile ambayo watu wanachukulia uigizaji, uimbaji ni kama mtu aliyepotea, alafu inaleta sura mbaya kwa watu. Je, kwako wewe wanakuchukuliaje hasa wanapokuona upo kwenye movie?
Mimi nataka kwanza niwaelimishe kitu kimoja.
Right.
Kumbuka hapa tupo kambini na walio wengi wametoka ukoma milimani.
Yes. Yes, vijijini, yes.
Kwanza mtu anapovaa kwanza suruali anakuchukulia vibaya.
Right. Right.
Unaona?
Yes.
Mtu anapoigiza yeye anakuchukulia vibaya kwamba hivi yule mama nilikuwa nafikiri anajiheshimu, kumbe ndo alivyo vile.
Right.
Kumbe ndo alivyo malaya sijui nini. Yaani anakudadisi mambo mengi.
Mambo mengi sana.
Kumbe wewe si, yaani anashindwa kufahamu ile ni kazi kama nyingine, kama kutengeneza mkaa, kufyatua tofari, yaani anakuchukulia tofauti tofauti.
Sio. Yeah. Right. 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 Tofauti.
Lakini waga si walaumu, na laumu walipotokea, walipotokea.
Right. Right. Yes. Bana, nahitaji unipatie sifa moja ambayo nayo inakutofautisha wewe na wanawake wengine.
Mimi sifa ambayo ninayo, kwanza mimi si mwanamke mwenye dharau.
Right.
Alafu sifa nyingine ambayo ninayo, mdogo ni mwenzangu, mkubwa ni mwenzangu, mzee, yani napenda kucheza, kucheka na kila kiumbe chochote kile.
Right. Yes. Right. Yes. Turudie kwa mama hapa, mama mwigizaji, mama mganga, mama mwana maombi, something like that. Bana, mi nahitaji unipatie sifa tano tu ambazo zinakutofautisha wewe na waigizaji wengine hapa kwetu nyumbani, maana umekuwa na sifa kubwa kuliko wengine. Vitu gani ambavyo vinakutofautisha wewe na watu wengine?
Mimi nafikiri kwa upande wangu sioni sifa yangu yoyote kwamba nijitofautishe na msanii yoyote.
Alright. Yes.
Mimi kwa upande wangu mimi ni kama kila msanii wa hapa kwetu.
Yeah.
Yaani tunalingana, tupo level moja.
Right. Yes.
Kama mashabiki watadadisi hilo mimi sijui.
Right.
Kama watasema kwamba huyu yuko hivi yuko hivi, lakini mimi kwa upande wangu yani kila msanii naona anavyofanya kazi na mimi ndio ninavyofanya kazi hivyo hivyo.
Yeah. Yeah. Right.
Kwa hiyo tunalingana.
Right.
Sina sifa ya kusema kwamba sijui mimi ndio nijiweke bora zaidi.
Right.
No.
Bana, wanasema mwaka huu ni mwaka wa kufosi. Kwako wewe imekaaje? Ndio mwaka wa kufosi mwenyewe ama connection ni nyingi?
Ya, mimi naweza nikasema tu kwamba connection lazima ziwepo.
Yeah.
Yeah. Connection lazima ziwepo na pia tuna force.
Right. Yeah.
Lakini katika kuforce kwetu tunaforcia sehemu mbalimbali.
Right.
Sio kwenye uigizaji tu, sio kwenye unesi tu, sio Yaani tuseme tu kazi tunazifanya nyingi.
Yes. Yeah. Yeah.
Ukipata huku 100, ukipata huku 50, unakuja unaweka jioni inakuwa 150, unatoa 50 unanunulia watoto dagaa, inabaki ile 100 unatupia kwenye account.
Right. Yeah. Yeah. Right.
Kwa hiyo ndio naweza nikakwambia kitu kama hicho, kusema kwamba tuna force kwenye sanaa upate kitu chochote au mshahara wa kwetu hapa kwetu kambini tunaofanya kazi za mashirika, hakuna kazi ambayo tunaweza tukasema kwamba utaiforce mpaka upate kitu chochote cha kusema kwamba nitafanya kazi kubwa ili kila mtu aseme eti kweli.
Yeah. Yeah. Right. Yeah. Right. Yes. Yes. Yeah.
Hapana, sema tu tuna force sehemu mbalimbali huku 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 huku, basi unakuja kuweka jioni unapata angalau ya dagaa ya watoto.
Right.
Hiyo tu.
Mwaka wa kufosi wenzako wanapata connection, kila kitu anakipata. Neno la mwisho, neno la kufunga nalo, maana tukisema neno la mwisho ni pale utakapoachia usia watoto wako ama mtu wako wa karibu. Neno la mwisho la kufunga nalo.
Mimi neno la mwisho kabisa, naombea wale wote ambao wako hospitalini, vitandani, yani Mungu azidi kuwabariki, Mungu awape nguvu, wasimame pale vitandani walipo, yani wawe na afya njema kama mimi nilivyo.
Right. Yeah. Nili. Yes. Kikubwa ni maombi tu. Tunawaombea waliopo mahospitalini wapone, kitu kama hicho. Neno la mwisho la kumalizia kwa mashabiki zako na mashabiki zetu wanaotazama kwa sasa hivi na wale ambao wanakuchukulia choko, wanaokuchukulia kuwa kazi hii haikufaidishi chochote. Neno la mwisho la kumalizia.
Nawapenda sana.
Right.
Nawakaribisha wakae mkao wa kula, kitu kipya kinaingia.
Right. Right. Yes.
Kwa hiyo najua mashabiki mnanipenda sana.
Right.
Mashabiki zangu pia na mimi nawapenda, japokuwa sio wote ninawaona, ila nyie wote mnaniona.
Yeah. Yeah.
Na wale ambao hawataki kuniona, ila mimi nataka pia siku moja tukutane nao live niwaone, huyu hapa shabiki wangu nampenda.
Yeah. Right.
Naweza nikasema tu shabiki zangu nawapenda sana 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 tena sana.
Yeah.
Ndio.
Kwa yule shabiki ambaye anayekupenda sana, zawadi gani ya mwisho kumpatia ukionana naye?
Shabiki ambaye ananipenda sana, zawadi ya mwisho nitampa memory ambayo nani flash ambayo ina movie zangu zote ili akafaidi.
Mimi hapa.
Usijali kama wewe umo basi.
Au sio?
Yeah.
Bana, ni movie ambayo inaigizwa hapa, tulikuwa location, ni movie matata sana, mapenzi yamo ndani, comedy zimo ndani, uchawi upo kibao. Ni wewe tu kuitazama. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men, underscore the world war one, that's my name. Fanya kusubscribe, like and comment ili kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.